Mtazamaji wa Ebeneza TV pamoja na msikilizaji wa Praise Power Radio, wakati huu okay, tunapata fursa pia kwa sababu tunajenga uchumi pamoja na familia bora. Hii ni naweza nikasema ni eneo la muhimu sana, eneo muhimu sana kwa wanawake hususani katika masuala ya kuhifadhi fedha zetu, kuheshimu fedha. Kwa hiyo hili eneo pia ni muhimu sana kwetu, na ndio maana unaona tuko hapa na wao pia wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile slogan ya kuweza kuinua uchumi basi tunatunza katika eneo hili. Nimeona warembo hapa, wanawake wa nguvu kabisa, mmependeza, hongereni. Karibuni sana. Nipate fursa ya kusikia mawili matatu kutoka kwenu, hususan kwa kile ambacho kimewavutia kuja kwetu na kushiriki pamoja nasi katika kongamano hili. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Tumetoka Tanzania Commercial Bank. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana nanyi katika kongamano la wanawake, na pia tumekuja kwa ajili ya kutangaza baadhi ya bidhaa zetu ambazo tuko nazo, kwa maana ya products zetu za benki ambazo tuna akaunti mbalimbali. Tuna akaunti za binafsi, tuna akaunti za vikundi, tuna akaunti za wastaafu, za watoto, zote tuko nazo. Pia tuna huduma ya bima ambayo tuna Nishike Mkono Bima, ambayo tunashika mkono wateja wetu just in case ikitokea dharura. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Janet, kwenye kitengo hiki cha fedha, wewe kama nani?
Mtoa huduma kwa wateja.
Kwenye swala uliloliongelea, kama ambavyo mtangulizi wa kwanza amesema, tuna akaunti za vikundi. Tunajua kwamba wanawake wanafanya biashara, kuna nyingine rasmi, nyingine sio rasmi. Tukisema rasmi na sio rasmi, tunamaanisha zilizosajiliwa na ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo tunawapa fursa ya kuendelea kupata huduma za kibenki, ikiwa ni pamoja na kufanya saving na pamoja na kukopa vile vile wakiwa hawajasajiliwa. Tuna huduma za mikopo ya mtu mmoja mmoja, mwanamke mmoja mmoja. Tunajua kwamba pia kuna changamoto ya security zilizosajiliwa ambazo ni rasmi. Ukienda benki unaambiwa lete hati. Tuna level ya huduma za mikopo ambazo tunazitoa bila kwa kutumia security ambazo sio rasmi. Nikisema security ambazo sio rasmi, namaanisha kama ni nyumba haina hati, ina zile document za serikali ya mitaa za mauziano, bado mtu huyo tunaweza tukamwakomodate. Lakini pia tunatoa mikopo kwa wanawake wenye biashara hata zikiwa kubwa, bado tunaweza kuaccommodate pamoja na mahitaji yao makubwa. Pia tuna huduma za insurance. Tunampa mtu insurance ya mali zake kuanzia nyumba yake anayoishi na biashara yake kwa mkopo. Maana yake ni kwamba hata unapotakiwa kwenda kulipa insurance uhitaji kwenda na kiasi chote cha pesa. Unakuja benki, tunakukava na insurance na unaendelea kulipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni fursa ambayo before haikuwepo. Watu walikuwa wanaogopa kukata bima. Ukimwambia mtu kata bima ya nyumba yako, anaona kama ni kitu kikubwa, ataenda kulipa hela nyingi, lakini ni hela kidogo na ambayo unaweza ukailipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Tuna fursa nyingi, nyingi sana.
Asante sana. Hujatuambia unaitwa nani?
Naitwa Happy Mbeale.
Happy Mbeale.
Yes, ni branch manager Mlimani City branch.
Wewe ni nani pengine? Asante sana Happy Mbeale kwa kutupatia hii fursa. Hizi ndizo fursa sasa ambazo zinapatikana hapa Mlima wa Moto katika ili kongamano la wanawake na mabinti WOCA katika kuinua uchumi na kuheshimu fedha zetu kama wanawake. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga na kuimarisha viwango vya huyu mwanamke. Tunakwenda mapumziko mafupi na kisha tutarejea katika kuhakikisha kwamba tunakupa tathmini kamili siku ya leo.
WOCA, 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 chama chetu. WOCA, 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 chama cha wamama. WOCA, WOCA, chama cha mabinti. WOCA, WOCA, chama cha uamsho. WOCA, WOCA, chama cha uchumi. WOCA, WOCA, chama cha maombi. WOCA, WOCA, chama cha mafanikio.